Jambo la pili ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa hapa ninayo taarifa kuwa mifugo mingi imeingizwa katika mkoa wetu wa Ruvuma na hasa wilaya za Tunduru Namtumbo na Songea vijijini. Na mifugo hiyo inamilikiwa na baadhi ya viongozi na hata matajiri wa mifugo kutoka nchi jirani. Inasemekana kuwa mifugo inaletwa na malori usiku wa manane na tena inasindikizwa na askari polisi wasio waadilifu. Sasa nimeambiwa askari hao wanalipwa kati ya shilingi 100,000 na 120,000 kwa ng'ombe mmoja. Na kwa hiyo kwa fuso lenye ng'ombe 50 maana yake wanajipatia shilingi milioni 5. Sasa ndugu zangu wana Ruvuma na waheshimiwa viongozi, madhara ya jambo hili ni makubwa sana na yanajumuisha kuharibiwa sana kwa mazingira. Kwa hiyo misitu inaonekana ni mizuri barabarani, yaani kwa nje, lakini ndani yake misitu imefyekwa na uoto wa asili haupo tena. Aidha, imezuka migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, na migogoro hii imepelekea uharibifu wa mazao, mifugo na binadamu kuuawa au kujeruhiwa. Tembo nao wanakimbia bugudha ya mifugo na sasa wanaharibu mazao na hata kuua watu. Inakadiriwa kuwa watu 10 kila mwaka wanauawa na tembo na watu 20 wanajeruhiwa kila mwaka katika wilaya nilizozitaja. Lakini maana yake pia usalama wetu uko mashakani. Kama kweli watu wenye mifugo mingi kutoka nchi jirani wanapenya mpaka Ruvuma na kugeuza nchi yetu kuwa sehemu ya kuchunga, basi usalama wetu una wasiwasi. Kwa sababu hiyo, ninavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali hii. Kwanza kwa kuwabaini wamiliki wa mifugo. Tuwabaini wamiliki wa mifugo hii inayoingizwa Ruvuma kinyemela, na tena muanze na viongozi wanaohusika. Wakiwashinda waleteni kwetu, lakini pia askari wanaoshiriki kusindikiza mifugo.